Kwa bahati mbaya amekuwa akitumia maji yetu katika kilimo cha umwagiliaji, na mbaya zaidi ametumia maji yetu katika kilimo pia cha bangi, jambo ambalo imebidi tuwashirikishe vyombo vingine vya mamlaka ikiwemo polisi, na tumefanikiwa kufanya zoezi hilo kumkamata yeye pamoja na mke wake, ambao hivi tunavyozungumza tumeshawafikisha polisi, wako polisi kwa ajili ya mahojiano kulingana na masuala ambayo yanaendelea mahali hapa. Lakini zoezi hili kwa nini tumekuwa tukilifanya? Tumekuwa na wateja wengi ambao tunawakatia maji kwa muda mrefu, lakini hatuoni wakirejesha, jambo ambalo limetupa mashaka kuendelea kufuatilia kujua kama hawatumii maji yetu, wanatumia maji kutoka wapi. Lakini tulipofika katika maeneo hivi ni viashiria kwamba tuna baadhi ya wateja ambao wamekuwa na vitendo vya kuhujumu miundombinu ya maji, lakini pia wakihujumu uchumi wa nchi, kwa sababu investment kubwa inayofanyika na serikali katika miundombinu ya maji, na unapokutana na watu, unakutana na watu ambao wanahujumu miundombinu hiyo, ni jambo ambalo limekuwa na athari mbaya sana kwa wananchi. Kuna watu hawapati maji kwa sababu mtu anakata bomba nyuma, anajitepia maji, anafanya kilimo, wateja waliopo mbele ya bomba hawapati maji. Tunaomba kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi popote ambapo pale wanaviashiria vyovyote ambavyo vinaleta mashaka juu ya miundombinu yetu, waweze kutupa taarifa hizo za siri, na sisi DUWASA huwa tunatoa pia bonus kwa wananchi ambao wanatupa siri, ili kuweza kujua namna gani ambavyo tunaweza tukashiriki kushirikiana na wananchi kukamata vitendo vyote vya hujuma vinavyofanyika katika mamlaka yetu. Kwa hiyo jambo hili tunaendelea kulichukulia kwa uzito mkubwa ili kuendelea kuboresha miundombinu yetu na kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi wetu. Lakini yote anayekatiwa tunatoa rai kwa wananchi, njoo DUWASA, ulipia bili zako za maji. Lakini pia tunakupa vigezo mbalimbali vya namna ambavyo tunakupa unafuu wa kulipa deni hata kama ni kubwa. Unaweza ukapewa kulilipa kwa njia ya mkataba na kulilipa kwa njia nyingine ambazo zitakuwa ni nafuu kwako katika kuhakikisha kwamba unaendelea kutumia huduma yetu, lakini ukaendelea kupunguza madeni ambayo yako kwako. Lakini usitempt kufanya jaribio kama hili la kuhujumu miundombinu ya maji, jambo ambalo linaweza kukutia katika mashaka makubwa ya kufungwa, kwa sababu kwa hali kama hii tozo yake inakwenda kuanzia milioni 3 mpaka milioni 50. Kwa nini uingie kwenye jambo ambalo litakutia hasara kubwa wewe na familia yako, kwa kitu ambacho unaweza ukaja ukazungumza na sisi tukakupa unafuu wa kulipa, lakini wakati huo ukaendelea kupata huduma zetu.
Tokea kwenye eneo hili jana tulipata taarifa kwa wenzetu wa DUWASA, walikuja katika operation ya kufuatilia madeni. Kwa hiyo walipofika kwenye eneo hili, bahati nzuri walimkuta mlengwa ambaye alikuwa anamfuatilia madeni na walishamkatia maji toka muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja huko nyuma. Kwa hiyo walipofika hapo wakakuta kwamba yule bwana amediverge maji, yani anaiba maji, anapitisha kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, wakawa wamenipa taarifa mimi na mtendaji wangu na viongozi wengine wa serikali ya mtaa, tukawa tumefika kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Tulipofika tukajiridhisha kama walivyoona wenzetu wa DUWASA, tukaanza hatua za kisheria. Lakini bahati mbaya mlengwa Bwana Hudi alikimbia, akawakimbia walengwa wa DUWASA. Kwa hiyo tukaanza kumtafuta. Kwa hiyo katika harakati za kumtafuta pia tukakuta eneo hili maji yale ambayo anaiba pamoja na kilimo cha mahindi na migomba na shughuli zingine, lakini anayatumia vibaya kwa kulima bangi. Kwa hiyo swala la bangi limechukuliwa na wenzetu wa jeshi la polisi tuliwashirikisha, wamefika, wamekata ile mimea, wamechukua kama vielelezo na wanashughulikia kisheria kwa sababu liko kwenye kosa la madawa ya kulevya. Lakini kwa upande wa DUWASA yule bwana waliendelea kumfuatilia ili kuweza kumpata, lakini wenzetu wa jeshi la polisi nasemekana usiku walimkamata. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea hapa yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Lakini athari kubwa ambayo sisi kama mtaa tumeipata kwa yeye kutumia maji kwa wingi kwa shughuli ambazo sio rasmi ni kwamba kumekuwa na mapungufu ya maji kwenye eneo ambayo amepita hiyo line, kwa sababu line yake inatumia maji muda mrefu na anatumia maji mengi ambayo yanasababisha wananchi wengine kukosa maji ya kutumia.
Nimesikitishwa na hiki kitendo ambacho kimetokea katika mtaa wangu. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, yani kunapotokea na matukio kama haya, watoe taarifa kwa wakati tuweze kufuatilia ili wananchi wote waweze kufuata utaratibu kuhusu ulipaji wa maji. Pia kama kiongozi wa serikali ya mtaa yani sasa tumeguswa na kutaka kuanza kufanya ufuatiliaji katika maeneo yote ambayo hayajaendelezwa ili kugundua maeneo kama kuna maeneo mengine wanafanya ulimaji wa kama huu ili tuweze kuwachukulia hatua. Pia wito wangu kwa vijana na wananchi kwa ujumla, popote ambako kuna mashaka, kuna viashiria kama hivyo, waweze kutoa taarifa ili viweze kuchukuliwa hatua.
Kama mwananchi kweli itabidi isemwe kweli tu, sio jambo zuri na sio jambo ambalo linakubalika. Kwa sababu kama alipata fursa ya kukatiwa maji, lakini pia alipata muda wa kutosha kwenda kuonana na watu husika wa idara ya maji, aweze kulipa hata kwa awamu, Kwa muda wa mwaka mzima, kama jinsi ambavyo mmebaini kuwa anadaiwa deni zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo au aliunga maji kinyume na utaratibu zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema aende tu ajieleze na apewe muda maalum wa kulipa maji kuliko kufanya jambo ambalo kisheria likubaliki.